Za barabarani, watu 57 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Iringa wakituhumiwa kuhusika katika vurugu zinazotokana na kifo cha mwanafunzi Humphrey Ngamilo mwenye umri wa miaka 15 aliyefariki kwa kugongwa na gari katika barabara ya Iringa inayoelekea wilayani Kilolo mkoani humo. Vurugu hizo zilizimwa na polisi kwa kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya wananchi waliokuwa wamefunga barabara na kuchoma moto matairi ya magari. Oliver Moto anatuarifu.
Kufuatia vurugu hizi, polisi Iringa tayari imewatia korokoroni watu 57 huku watuhumiwa 26 wakifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhusika katika vurugu hizi zilizotokea Ipogolo mjini Iringa.
Katika tukio lile walikamatwa watu 57, wakachujwa wale 57, watu 26 jana walifikishwa mahakamani. Lakini hata hivyo wale wengine waliosalia bado tunaendelea kuwachunguza, kuwapeleleza.
ACP Mungi anasema kamwe polisi haitarudi nyuma kwa yeyote atakayejihusisha katika matukio ya vurugu ambayo yanahatarisha usalama na kuitowesha amani.
Swala la kugongwa, swala jingine, lakini wanafanya vurugu mpaka wanapora maduka ya watu. Kupora maduka ya watu haina uhusiano wote na kugongwa kwa mtu wala matuta.
Awali wananchi wakizungumza na Star TV walisema sababu za wao kufanya vurugu ni kuishinikiza idara husika kuweka matuta katika barabara hii ili kuzuia vifo vya watembea kwa miguu vitokanavyo na mwendo kasi wa magari.
Tungeomba tu TANROADS watengeze matuta kwenye barabara hii ili kupunguza kasi za magari, kwa sababu wanakwenda kasi bila kujua kwamba kuna abiria wanapita.
Wanagongwa watu, watoto wanagongwa wanakufa, wakubwa wanagongwa wanakufa, lakini watendaji wetu hawachukui hatua yoyote. Tunachoomba sisi tuwekewe matuta.
Jambo la kuchoma hapa ni raia wengi waliokuwa wanachoma. Kero kubwa hapa ni matuta. Watu wanataka matuta, ni zaidi ya watu 10 wameshagongwa.
Hata hivyo, ACP Mungi anaonya uanzishwaji wa vurugu kuwa si muafaka wa tatizo.
Wote wanaoanzisha migomo, wanaanzisha vurugu katika nchi hii au katika mkoa huu, hasa mkoa wa Iringa, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hatutakuwa na huruma ya mtu yoyote, mradi sheria ipo.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.